Okay, mpenzi mtazamaji, hivi leo tunakuletea taarifa ya ajabu kwa sababu tuko na kijana mmoja hapa ambaye tumempata akilia na hana shati. Anasema alikuwa anafanya kazi kwenye mochari moja huku jijini, lakini aliyoyapitia jana usiku ni ya kustaajabisha na ya kustua. Kijana, sijui kama uko tayari kuongea na sisi. Ah, usiogope, kuja, njoo, njoo, usiogope. Njoo, njoo, acha muone basi. Kuja, njoo, njoo, njoo uongee na sisi. Tuko live, kuja uongee na sisi. Hey. Kwa majina naitwa Demenge. Mimi ile mambo nimeona hii, ai, sijaistuka hivyo maisha yangu yote, sijaistuka. Mimi nilikuwa napiga supu, nilikuwa nauza supu. Sasa mimi nikiuza supu, rafiki wangu wa kitambo akanipigia simu. Akaniambia, uko wapi wewe? Ulipotelea wapi wewe? Unaweza patikana na kuna kazi imepatikana ni ya pesa mzuri. Mimi nikastuka, nikamuuliza kazi gani hiyo? Na mimi nimezoea kupiga supu. Akaniambia hapana, kuna mochari ilifunguliwa hapa. Kuja na wanataka mtu wa kazi. Siku moja ni 1500. Mimi nikastuka, 1500 daily. Na hapa nalipagwa 220. Ikienda sana nalipagwa 230. Na nakula hii tena baki na 160. Mimi nikaona hapana. Lazima nibadilishe maisha yangu. Mimi huyo nikachukua gari nikaenda mjini. He, he, he. Mimi zile vitu nimeona sijaiona. Sasa makosa yenye ilitokea, nikapewa kwa hiyo mochari, nikapewa shift ya usiku. We, nikiwa pale na ni siku ya kwanza, huyo maiti hata hana akili mzuri. Hata si angenipea grace period at least nifanye kazi wiki moja. Siku tu ya kwanza ndo ananistua. Nilipoteza kazi na siku ya kwanza. Sasa mimi nilikuwa pale ndani nikizurura, nikifanya regesha regesha. Ha! Nikasikia kitu imejinya, kitu imeinamuka. Nikasikia hiyo, ai. Nikashindwa hiyo ni nini? Hiyo ni kitu imesonga. Ai. Na hapa kila mtu amelala, kwani kunaenda aje? Nikajisikiza ama ni mimi nakanyanga na nguvu? Hapana, bado nikasikia kuna kitu imeinamuka. Hey. Mimi nikasongea. We. Kwenda kusongea hivi nilisikia nimeshikwa mkono na nguvu. Huyu jamaa alikuwa amekula. Hey. Kai, mi hata sijai. Mi niliita jina ya mamangu, nikaita jina ya babangu na watu wetu wote. Mpaka Flora mwenye alipotea tukiwa class 1. Hey. We, kushikwa mkono. Hey. Nikamuuliza, unataka nini wewe? Kwani wewe hujakufa na wewe ni maiti? Akaniambia, buda, tulia, tulia nikupange. Nikamuuliza, unipange nini wewe? Hebu niachilie. Akaniambia, ukijaribu kupiga nduru hata utalala penye nimelala. Wewe, nikaingiza maji kabisa. Nikateteme, nilikuwa natetemeka tetema tetema. Hey. Mimi huyo nikamuuliza, unataka nini basi? Hey. Afu unajua uko wanaga nguo. Akaniambia kwanza nasikia baridi, nimpee shati. Nikamwambia nikupe shati yangu aje. Akanipiga slap, sijapigwa slap na mtu amekufa. Maiti, slap ya maiti ni mbaya. Hey, slap ilikuwa inatoka moto, slap. Alinipiga slap, nikasneeze. Mimi nikamwambia shati. Nikamuuliza unataka nini ingine? Akaniambia nipe simu yako, nisaidie simu yako. Kai, nikamuuliza simu, unataka kuongea na nani wewe? We, mimi nikamtolea simu. Akaniambia nimwakishie nimwekee password ya wifi ya mochari. Mimi nikamwekea password. Ile kitu hata ilinishtua. Hey. Vitu alianza kuona kwa simu, vitu alikuwa na download. Hey, hey. Mi hapo ni sasa aki download ndo nilipata space moja, ile mbio nilitoka. Ile mbio nilitoka. Hey. Kutoka hivyo mbio kuongesha mlango. Kumbe kuna jamaa mwingine tu aliingishwa kuwa mlevi. Kumbe alikuwa mlevi na watu hawakuwa wanajua. Huyo jamaa alikuwa mlevi. Watu walidhani ni kukufa amekufa. Alikuwa amepiga chupa nne, chupa nne.
Za makali na chang'aa vikombe sita. Kumbe alikuwa amelewa chakari, alikuwa amelewa mwisho. Kumbe aliletwa na watu wa kujua. Mimi kutoka kuongesha mlango, naye akakuwa ndo amejisikia, akanifuata mbio. We, mimi nikaona kumbe kuna mtu mwingine bado ako uhai huku. Mimi tulienda, nakwambia nilienda. Naenda naye bado amenifuata. Na stage ya kwanza ilikuwa police station. Na hapa ndo niko saa hizi. Mimi sasa hata hii, mimi hiyo kazi sitaki. Mimi acha hiyo kazi ikae. Heri niishi na mashida. Sasa hata nilichoma picha. Nilitoka kwa suku kwenye nilikuwa napiga supu na madharau. Sasa nitafanya nini sasa? Ai, serikali saidieni bwana.